Baadhi ya wakazi wanaoishi pembezoni mwa mto Ng'ombe katika eneo la Kimara Stop Over jijini Dar es Salaam leo wamebomolewa nyumba zao huku wakilalamikia kitendo hicho kwamba kimefanyika kinyume na walichoelezwa hapo awali kuwa wangepewa muda wa kujiandaa. Wakiongea na Kurasa, wakazi hao wamesema tayari walishaelezwa juu ya kuondolewa kwao katika eneo hilo na walitakiwa kubomoa nyumba hizo wao wenyewe ili waweze pia kutoa vitu vyao kwa utaratibu mzuri. Lakini cha kushangaza, leo asubuhi kijiko kilifika na kubomoa nyumba hizo bila ya hata kutoa mali zao zilizokuwemo ndani ya nyumba hizo.
Barua yetu haijajibiwa kwamba tumeongezewa muda, lakini kwa sababu anayehusika na tukio hili alishatuambia endeleeni kubomoa kidogo kidogo, si tulitia agizo lake. Ghafla saa 3 leo asubuhi tunakuta greda ishaingia na tunaambiwa wakati wanakuja na greda wamenikuta mimi na ndugu yangu tuko juu ya paa tunaondoa mabati. Yaani ina maana kwamba tayari tuko kwenye utekelezaji. Tunaambiwa tokeni huko juu ya paa si tubomoe.
Yaani nimeathirika vibaya sana, hata pa kukaa sina. Unaona? Kwa sababu nina watoto wangu wawili na watoto wangu watatu. Inavyokuja ghafla utaenda wapi usawa kama huu wa sasa hivi? Hivi vyombo unavyoona nimeweka kwa jirani, hata pa kwenda sina.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Viongozi wa soko la samaki la Msasani jijini Dar es Salaam wameelezea namna uvuvi haramu wa kutumia kokoro ulivyokithiri katika eneo la bahari ya soko hilo na kwamba umekuwa ukiathiri uvuaji wa samaki na biashara ya samaki katika soko hilo. Wakizungumza na Kurasa leo, viongozi hao wamesema kufuatia ukuwepo kwa ongezeko la uvuvi haramu, wameshaiomba serikali kuwasaidia boti dogo ya doria ili kukabiliana na uvuvi huo ambao wamesema kama ukiachwa uendelee utaleta athari kubwa zaidi kutokana na watu hao kuvua samaki wadogo waliopo baharini.
Tayari maafisa uvuvi wamekabidhiwa boti kwa ajili ya kupambana na hizo changamoto za uvuvi haramu. Kwa hiyo hilo zoezi ni muda na saa yote linaweza likafanyika na sisi tunashirikiana nayo kwa hayo na kutoa taarifa mbalimbali tunapoona yale matokeo ambayo yanajitokeza na sisi tukasaidiana nao.
Tumejipanga hivi karibu kuchagua uongozi mpya, ndio tutapa mikakati, na tumepata boti ya doria ambayo tumeipata kutoka kwa TRA, wamemkabidhi mkuu wa wilaya na ametukabidhi sisi pamoja na viongozi wa uvuvi wilaya ya Kinondoni.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Kampuni ya mawasiliano ya simu za mkononi ya Tigo leo imekabidhi zawadi ya simu ya Tecno R6 na Tecno S1 kwa washindi wake 84 walioshiriki promotion ya Nyakanyaka Bonus. Meneja wa mawasiliano wa Tigo Bi Woinde Shisaeli ameeleza namna promotion hiyo ilivyoleta mafanikio kwa wateja wake ambao wengi wao wameonyesha kushiriki na kujishindia simu hizo za kisasa.
Katika promotion hii tunacholenga ni kuweza kuwapa Watanzania uzoefu au experience nzuri wanapotumia internet ya Tigo. Kwa maana gani? Unaponunua kifurushi chako cha internet kinachoanzia shilingi 1000 kwenda juu, tunakupa bonus za pale pale ambazo unaweza ukazitumia kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, Twitter, Instagram kwa ajili ya pamoja na WhatsApp. Na tunaamini kabisa unapopata bonasi hizi zinakufanya wewe basi ukiwa mteja wa Tigo uweze kuboresha uzoefu wako au ile experience yako ya kutumia internet ambayo ni ya Tigo iliyoboreshwa kabisa.
Mtazamaji, tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kuelimika na kuburudika na vipindi vinavyofuata hapa EATV.